Mito zimetanuka, na kwa mantiki hiyo maji yanatoka akiwa mengi kutoka mbali kabla daraja. Yanapo approach daraja yanalazimika kujifinya yaingie kwenye milango midogo ya madaraja. Sasa kwa sababu maji ni mamlaka, maji ni authority, na yenyewe yanaamua kwa authority yake kupita yanapotaka. Ndio at the end of the day yakaharibu barabara za madaraja, yakaharibu nyumba, yakaharibu vitu vingine. Lakini kuna concept mbili kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Wapo watu ambao wamejenga mabondeni na wapo watu ambao hawajajenga mabondeni. Kwa watu waliojenga mabondeni, matokeo yataendelea kuonekana kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini hoja yetu ya msingi ni muhimu kuchukua tahadhari haraka iwezekanavyo ili kunusuru uhai kuliko kunusuru nyumba. Nyumba ile kwa mfano imejengwa na mtu aliye na miguu miwili, aliye na mikono miwili na hajabarikiwa kuwa na ulemavu. Sasa tunaposema leo kwamba chukua hatua, usipochukua hatua maana yake kesho unaweza kuwa mlemavu au ukafa kwa maji. Tumeona hapa kwenye wilaya yenu kuna watu waliopolewa nadhani kwenye maji. Nadhani miili miwili ilipatikana. Na watu wa habari na watu wengine walivyoniuliza ni watu wangapi wamekufa kwa maji, nilisema sijui. Je, ni watu wangapi? Tukasema tumeopoa watu wawili kwenye maji. Watu wawili wakiopolewa kwenye maji haimaanishi wamekufa. Anayekuja mwishoni kuthibitisha kifo ni daktari, ni mamlaka nyingine. Kwa hiyo baada ya ripoti ndio ikathibitishwa kwamba watu wale wamekufa. Je, wamekufa kwa sababu gani? Manake sio kila kinachoelea juu ya maji kimekufa kwa maji. Inawezekana kuna mvua zimenyesha sehemu nyingi zimebomoa mochwari, mvua nyingi zimenyesha mahali zimesomba makaburi, na mvua nyingi zimenyesha mahali mtu kamuua mtu anaamua kumtupa kwenye maji ili aonekane kwamba amekufa kwa maji. Juzi nadhani Osiri unafahamu tumeokota mwili kwenye fukwe za kule Kigamboni. Walifanya utekaji, wakamteka kijana wetu mmoja Mwarabu, wakawa wanahitaji milioni 100. Zilivyoshindwa kushindikana kwa sababu hazikupatikana, wakamnyonga. Mwisho tumekuta mwili wako unaelea juu ya maji. Lengo ni kwamba itaonekana kwamba yule bwana alikuwa anaogelea, kwa kapatikana juu ya maji. Kwa hiyo ukiharakisha kwamba nimempata mtu juu ya maji, amekufa kwa maji, utakuwa unakosea, kwa sababu si mamlaka lazima ithibitishe amekufa kwa nini. Lakini jeshi la polisi kwa na madaktari wamethibitisha kwamba mtu yule alinyongwa, na hivi ninavyozungumza tayari watu waliofanya mchakato wote 90% wako mbaroni. Kwa hiyo ndio hilo kitu unaweza kuona mtu anaona kama vile unamjibu kisiasa, it's not political. Kwa sababu sio kila kinachoelea juu ya maji kimekufa kwa maji. Kwa hiyo ningeomba sana ndugu zangu wa wilaya ya Kinondoni kuendelea kuelimisha watu, na ikiwezekana tujipe muda wa kutembea na kwa miguu kwa gumboot all along the rivers. Tutembee kwa miguu, tuwaelimishe watu, tuwaambie madhara. Madhara yake ni kwamba unaona kwa mfano kama yule maji pengine angepita vizuri, vile laki asingekuja kudisturb huku. Kwa hiyo tunapozungumzia madhara ya yule na sisi huku, nadhani hapa kuna zaidi ya kilo na trip ngapi za mawe zimeingia?
Tumeongeza zaidi ya trip 36.
Hii 36, tukienda pale Kunduchi au pale Mtongani nadhani ni zaidi ya trip 100 plus. Tukienda pale JKT ni zaidi tena trip karibu 180, sio mpaka leo bado hapajajaa. Sasa unaweza kuona, alafu mbaya zaidi hatuna mawe. Na kwenye mawe hakuingiliki kwa sababu kuna matope. Sio mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo lazima tunapozungumzia wale pia tunajilinda sisi kwenye hizi miundombinu yetu. Hii Makelele ikibomoka ile nyumba, Makelele ni ya familia mbili tu au tatu. Hii barabara ikibomoka ni makelele watu wangapi? Ni makelele watu wangapi jamani? Ni makelele watu wengi, kwa sababu huku hakupitiki wala huku hakuendeki. Kwa hiyo hizi barabara zetu tunataka tuzilinde zaidi pengine kuliko kitu chochote. Na haya ndiyo pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba majanga haya yanapopatikana, zamani ilikuwa inatokea mafuriko, tunaimba mafuriko, tunaletewa mablanketi. Mwaka huu nimegoma, sipokei blanketi, sipokei neti, wala sipokei chochote. Nataka nipokee hela za kutengeneza barabara. Sipokei neti wala sipokei mablanketi wala sipokei si vitu gani. Hivyo wakapeleke Mufindi kwenye baridi ndio vinaweza vikafanya kazi. Lakini kwa Dar es Salaam tunahitaji mabarabara yetu yawe timamu. Kuleta leta tu vitu fulani fulani tunasababisha watu kuyafurahia mafuriko. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu tu mafuriko yamekuja kwenye nyumba, na sina ugali, sina mboga, sina kitu gani.
Kanywe maji, kwa sababu umejenga kwenye maji, tumekuletea chakula, maji yamefika kirahisi. Kwa hiyo swala hili niko very serious. Niliamua kwanza na utani kidogo, lakini najua nakoelekea. Kunakoelekea ni kuchungu zaidi. Hizo ndio zinaitwa ni approach soft to hard, ambazo ni approach za kawaida kabisa katika leadership. Na sio lazima ziwe ni holistic approach katika kusolve hizi issues. Kila mmoja anaweza kuwa na approach zake katika kutatua mambo. Kwa hiyo tunaanza na approach ambazo ni soft to hard, lakini zenye maneno yaliyo wazi, ili kesho kukutana na hayo usilalamikie tena serikali. Na nimeshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na management yote, sijapokea malalamiko ya watu wenye mafuriko mwaka huu. Pale Mtongani pale nendeni mkaangalie ile nyumba iliyoko pale kwenye ile eneo la jeshi. Maji yaliingia mpaka kwenye madirisha akawa juu. Lakini bado saizi ukienda pale tena wameanika na nguo pale wanaendelea kukaa. Kwa hiyo jitahidini sana wale watu pia, anzeni mapema, kwa sababu hatujui mabadiliko ya tabia nchi, ama mvua nyingi, ama joto kubwa, ama baridi kubwa, ama ukame, chochote kile kinahusiana na mabadiliko ya nini ya tabia nchi.
Wilaya ya Ubungo yako maeneo mengine ambayo pia adha hii imetokea. Tuna changamoto kwenye daraja hili, lakini pia tuna changamoto hapo jirani almaarufu daraja la Kwapanya, na kwenyewe kuna mradi ambao unaendelea kule, wenzetu wa TARURA wanajenga na tumekwisha enda kutembelea, lakini tuna changamoto maeneo ya kata ya Kwembe na kuna changamoto ya uharibifu wa miundombinu ya barabara kwenye baadhi ya maeneo ndani ya wilaya yetu. Kwa mujibu wa maelekezo yako ilikuwa ni kwamba lazima tuwasimamie wenzetu wa halmashauri, tushirikiane na TARURA kutafuta namna ambavyo barabara hizi zitapitika. Nayo heshima kukujulisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kwamba wilaya ya Ubungo kupitia baraza la madiwani tumekwisha pitisha bilioni 1 na milioni 800 ambazo hizi zinalenga kurekebisha miundombinu ya barabara baada ya hizi mvua kuisha. Kwa fedha hizi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kutokana na maelekezo yako na tayari baraza juzi limekwisha pitisha. Kwa sasa tunashughulikia taratibu za kifungu kule TAMISEMI ili sasa hiyo 1.8 bilioni tuwapatie wenzetu wa TARURA kwa ajili ya kurejesha baadhi ya miundombinu hasa kwenye maeneo ya barabara ndani ya wilaya yetu. Na hii ni kwa mwaka huu wa fedha. Mwaka ujao wa fedha utakaoanza tarehe 1 pia tuna program nyingine ambayo tutashirikiana kwa pamoja inayokwenda kwa jina la Jenga Pamoja, ambayo na yenyewe tunataka tukomiti own source zaidi ya bilioni 4 na milioni 500 kwa mujibu wa maelekezo ambayo wamekuwa wakitupatia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi hawa wanahitaji sana kukusikiliza kwa sababu yako mapito mengi ambayo wameyapata kwenye daraja hili. Baada ya daraja hili kukatika, wako ambao walikuwa wanapata shida kupita, lakini wako wenzetu ambao walianzisha kivuko cha muda mfupi, wananchi hawa wakawa wanalipia shilingi 1000 ili waweze kuvuka, lakini pia wanahitaji walau wapate huo mzunguko ambao meneja wetu wa TARURA ameusema, ili walau magari na bajaji viweze kupita huko na watembea kwa miguu wapite hapa. Mimi kwa kweli nikushukuru sana kwa namna ambavyo umeendelea kuwa karibu na wananchi hawa na umeendelea kutupa maelekezo wakati wote tutatue changamoto za wananchi hawa.
Alianza kutupatia taarifa mapema kabisa juu ya uharibifu huu. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wao kuhakikisha tunatoa taarifa sahihi kwa wananchi juu ya uharibifu wa miundombinu na jitihada mbalimbali ambazo serikali yetu hii ya wilaya pamoja na mkoa na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini yako kwenye mkoa huu tunaendelea kurudisha miundombinu hii ili iweze kuendelea vizuri. Na hata hapa tunavyoongea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, daraja lile pale barabara ya Kunduchi Mtongani inapitika vizuri. Wanachoendelea watu wa TANROADS ni marekebisho madogo madogo, na daraja lile pale la Mbweni JKT inaendelea kupitika sasa hivi, wala hakuna shida. Ni marekebisho madogo madogo na uimarishaji wa madaraja mengine kama la Tegeta, TANROADS wanaendelea nalo. Tuna daraja pale la Nyakasangwa, zile kingo zimeonekana zimechoka, wanaendelea kurekebisha, pamoja na daraja lile la Mpiji. Kwa hiyo kwa kweli uharibifu wa miundombinu ulikuwa ni mkubwa sana, lakini tunashukuru kwa jinsi ya wewe mwenyewe na ofisi yako na taasisi ambazo ziko kwenye mkoa huu pamoja na mkurugenzi wetu wa manispaa na timu yake, miundombinu hii imeendelea kurudi katika ubora wake ili iweze kuendelea kupitika kama kawaida.
Za tarehe 20 na tarehe 21 zilionyesha nyingi, na nipende kufurahi kukuambia kwamba tumefanikiwa kufungua kadiri ulivyokuwa umetuagiza, na sasa kazi inayoendelea hapa ni kuendelea kutengeneza hayo maeneo na kuimarisha hayo maeneo ya maingilio ya barabara ili kama mvua zikijitokeza tena basi udongo usiweze kuondoka tena. Kwa hiyo tumefanya hii daraja la Mbopo, tumefanya daraja la Tanganyika, tumekwisha kufanya marekebisho daraja la Majengo, tumekwisha kufanya pia marekebisho daraja la Kwabwege ambao nalo lilikuwa limesumbua, lakini pia kuna daraja la Alihushum hapo ile barabara kwenda Naboko Magereza, kuna daraja la Alihushum ambako kuna zaidi ya watoto 250 walikuwa wanashindwa kwenda shule Baada ya daraja na kupata madhira kama yaliyotokea hapa, nalo tumekwisha kulirekebisha na maingilio yake na ile barabara huko nani kuichonga. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kama nilivyosema mwanzo, ni daraja lile pale la Msumi ambalo tunatengeneza kivuko cha watembea kwa miguu, na daraja jingine ambalo limesalia ni lile daraja la Kivule kule Ilala, na lenyewe inaitwa Msumi, hilo nalo tumeweka kivuko cha watembea kwa miguu. Lakini jitihada za kutengeneza daraja lile la Msumi la Kivule nalo tumeshaliweka kwenye bajeti hii nyingine. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 tutalijenga kwa upya. Lakini daraja hili jingine la Mbezi Msumi nalo kama tulivyosema lipo ndani ya mradi wa DMDP2. Kwa hiyo hali ya miundombinu iko sahihi, lakini pia kuna barabara kama za jimbo la Ukonga, mheshimiwa na mkuu wa mkoa na maeneo mengine, wenzetu wa wilaya ya Ilala leo kupitia finance walikuwa wanapitisha bajeti yao kwa ajili ya kwenda kufanya uchongaji wa dharura kwenye yale maeneo ambayo yameathirika. Kwa hiyo tunasubiri hiyo ikishapita na ule mpango kazi ambao tumeupeleka na hayo maeneo mengi tutaendelea kuyafanya kama ambavyo tumeanza kuchonga ile barabara ya Msumi. Na hapa kama ambavyo mkurugenzi amekwisha kusema nao wanaangalia, tutapeleka ile tathmini ambayo ya huo uharibifu ambao umekwisha kufanyika, sababu ulikuwa mkubwa zaidi. Tulifanya haya madaraja, lakini kuna vibarabara vidogo vidogo hususan jimbo la Kawe ambalo tutakuja kusupport na ile maagizo ambayo ilikwisha kutolewa la katibu mwenezi la kuleta magreda 20. Mpango ule niseme kupitia na muda huu mpango ule bado upo, na tulishindwa kuingiza yale magreda kwa sababu ya hali ya mvua iliyokuwepo. Kwa hiyo tungeingiza greda tungeweza kuleta matope zaidi badala ya kuboresha. Kwa hiyo kwa muda huu mwezi huu wa pili tunaamini huwa mvua zinasimama kidogo. Kwa hiyo yale magreda tutayaingiza kwa mpango kulingana na maeneo ambayo yanayokuwa yameruhusu kuweza kuchonga. Asante sana mheshimiwa mkuu. Hiyo ndio taarifa.